Mwenzangu hapa niliyekaa naye Mashirima Kapombe aliweza kuandaa taarifa ambayo inaeleza mengi kuhusu chuo kikuu cha Machakos kufungwa kwa muda usiojulikana kufuatia ghasia za wanafunzi za siku ya tatu. Na pia vile vile aliweza kuangazia familia moja Kakamega inaomboleza baada ya mmoja wao kufariki kwenye timbo, na hii ndio taarifa yake.
Vitoza machozi vilitanda Machakos huku polisi wakijaribu kuwatawanya wanafunzi wa chuo kikuu cha Machakos waliozua rabsha kulalamikia masuala mbalimbali yakiwemo kuongezwa kwa karo, ukosefu wa vitambulisho, kutokuwepo na usawa katika uchaguzi wa wanafunzi, ukosefu wa matuta kwenye barabara kuu ya Machakos miongoni mwa mengine. Aidha, wamekasirishwa na kukamatwa kwa kiongozi wao Gideon Omari ambaye alilala ndani hapo jana baada ya kukisiwa kuongoza maandamano. Sasa wanafunzi watakaoruhusiwa ndani ya chuo ni wale wa uzamili. Huko Mombasa, wenye magari na wasafiri wamepata wakati mgumu baada ya baadhi ya barabara kufurika kufuatia mvua kubwa inayonyesha sehemu hiyo. Miongoni mwa barabara hizo ni ile ya Moi pamoja na ya Archbishop Makarios ambapo waendeshaji magari wamelazimika kutafuta njia mbadala. Idara ya utabiri wa hali ya anga ilikuwa imetoa tahadhari kuhusu mvua katika ukanda wa pwani. Katika kaunti ya Kakamega, kazi iliyotarajiwa kusaidia familia kupata shilingi 20,000 imeishia kwa mauti baada ya mmoja wa ndugu watatu waliokuwa wakichimba mtaro kuangukiwa na jiwe na kufariki. Stephen Ngaira na ndugu zake walipata kandarasi waliotarajia itawapa riziki, ila majonzi yamekatiza matarajio yao. Inaarifiwa kuwa Stephen aliwaonya wenzake kuhusu mawe kuanguka, lakini alichelewa kutoka. Viongozi wa eneo hilo sasa wanataka hatua madhubuti kuchukuliwa ili kuepuka majanga kama haya.